Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mke wake Mwijaku. Tuko hapa na mke wake Mwijaku. Mwijaku by the way, siku ya jana kilinuka kweli kweli. Siku ya jana kilinuka kweli kweli baada ya Mwijaku kuwa ametangaza kwamba Yanga wakifunga Simba basi atampa mke wake Ally Kamwe. Yaani endapo Yanga wataifunga Simba, manake Mwijaku atamtoa mke wake, atampa taraka mke wake, alafu Ally Kamwe achukue chombo. Kwa hivyo alimuweka mke wake kama kwenye kamari hiyo. Alimbetia mke wake kwamba wana Simba wakifungwa na Yanga, Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa Simba aje amchukue mke wake Mwijaku. Sasa baada ya Yanga bwana kuwa ameifunga kweli Simba, Ally Kamwe pamoja na mashabiki wa Yanga wakawa wamejiandaa ili waende kwa Mwijaku akamchukue mke wao. Naona bwana, wakawa wanasema kuna video ambayo Mwijaku alikuwa anaonesha mbwa na nini. Wakawa wanasema tunaenda pale tunamchukua huyo mbwa, tunamchukua na mke wetu. Lakini wazee wa kamati ya Yanga wakamwambia Ally Kamwe bwana acha tu, lakini wakampa onyo Mwijaku kwamba asije akarudia tena hicho ambacho alikifanya. Lakini pia wakamwambia na mashabiki wengine kwamba wabetiane mamali, betiane vitu, viwanja, magari, manyumba, lakini wasibetiane wake. Pesa sawa, lakini wake hapana. Au kubeti au kufanya kitu ambacho kitamshusha hadhi au kitamuumiza mtu mwingine, hivyo vitu waache. Kwa mfano kama hapo, manake Mwijaku yeye alijijali mwenyewe, lakini hakujali utu wa mwanamke wake. Kwa akamweka kama kamari, kitu ambacho watu walisema sio sawa. Sasa mke wa Mwijaku naye bwana akaona si mbaya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea. Sio mbaya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea, ambapo mke wa Mwijaku alisema kwamba na hii alisema kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba bwana, wanawake tuheshimiwe, nampenda sana mume wangu, hiyo ni sehemu ya kazi zake, hiyo ni sehemu ya kazi zake, hakumaanisha. So manake anasema wanawake tuheshimiwe, nampenda sana mume wangu na hiyo ni sehemu ya kazi zake, hakumaanisha chochote. Na akaja pia akaposti tena picha tatu. Picha ya kwanza ya yeye akiwa na Marichui ambaye ni mtoto wao, mtoto wa Mwijaku na huyu mwanamke wake. Lakini pia akaposti picha ya kwake peke yake na kuposti tena picha akiwa na Mwijaku. Alafu akaweka emoji za makopa, maana yake anawapenda sana hawa watu. PSK akaja akasema next time na wewe ukibeti muweke mumeo bondi. Huyu akaja akasema kwamba nani atamtaka huyu pekee, kwamba nani atamtaka huyu pekee ndiyo kaweza kumvumilia. Huyu akaja akasema unafikiri huyu ni wale wa shamba kama wewe? Huyu akaja akasema kwamba atamuacha wamchukue, kwamba atamuacha wamchukue. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema kwamba chupu chupu tu uwe mke wa Ally Kamwe wewe. Huyu akaja akasema wangapi wamenotice huyu dada amefanana kweli na Rushaina wa Manara. Huyu akaja akasema mimi. Huyu akaja akasema uko sahihi kabisa. Kwamba bwana Alishazim kafanana na Rushaina. Huyu akaja akasema kwamba ulikuwa umeshajiandaa kuondoka na Ally Kamwe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kwa kifirimbi kile cha Ally Kamwe. Yakaja akasema kwenye dini hakuna utani kama huo. Anasema kwamba ni mume wako wa halali kabisa, lakini kaeni mkijua tayari amekuacha kwa talaka moja, amebakiza mbili, talaka mwisho ni tatu tu, na alikusudia Wewe kwenda wewe kwamba na alikukusudia wewe kwenye ahadi yake. Kwa Allah kuna utani kama kumwacha mke. Mwambie mumeo awe makini kwenye idadi ya taraka zilizobakia. Anasema kwamba mcheni Allah na muombe Allah awasimamie. Naona bwana. Kwa hivyo kumbe ukishatoa talaka maana yake zinakuwa zinahesabika kwamba umetoa talaka moja zinakuwa zinabakia mbili. Ukija tena kutoa tena talaka nyingine bakia. Mimi nilikuwa nafikiria labda ukitoa moja mkasameheana na nini zinafutika zinaendelea tena kuwa zile zile tatu. Okay. Sawa. Huyu akaja akasema kwamba nimekaa sana huu uwanja wa comment kusubiria comment hii iliyosheheni maneno kuntu kama haya. Anasema bwana Ally Kamwe kasamehe tayari. Huyu akaja akasema kwamba hakika Mwijaku anajua mkewe hajui vizuri mambo ya dini, ila angelikuwa mwingine angemsema mumewe. Huyu akaja akasema kwamba tena ile ni dhahiri kwa wenye kujua dini wanaelewa hiyo. Kwa sababu kwamba nafikiri mke wa Mwijaku kwenye mambo ya dini ni sifuri. Ulishawahi kuona Wachaga Waislamu? Huyu akaja akasema dini ipi kwani? Kasema serious kwamba kasema serious kanuia au ni utani? Someni dini vizuri, wacha kufanya dini kuwa ngumu. Mungu anaangalia moyo bwana. Kwa sababu kwamba tafadhali dada usishararie hii, kikubwa Mwijaku amrudie muumba wake na amekosea katika hili. Katika hili. Kama Ally Kamwe angefuata misingi ya dini leo huyo mdada ni mali ya halali, ni mali halali ya Ally Kamwe. So ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.